Kwa hivyo tunaangalia kuhusu insha ya hotuba, na insha hii hutoa maneno halisi ya mzungumzaji, yaani maneno ambayo yanazungumzwa moja kwa moja kutoka kinywa cha mzungumzaji. Kwa hivyo wakati mwingi yule ambaye anaitwa hatibu, yule ambaye anazungumza huitwa hatibu, na hatibu hutoa maelezo kwa hadhira. Hadhira ni wale wasikilizaji. Kwa hivyo hotuba, wakati mwingi utapata mwalimu mkuu pale kwenye gwaride anatoa hotuba, au siku ya wazazi kuna msimamizi wa wazazi ambaye anatoa hotuba. Unaweza kupata hotuba ya rais, hotuba ya waziri. Hotuba ni mradi tu ni maneno halisi ya mzungumzaji mbele ya hadhira. Kwa hivyo ndio maana nikakwambia anayetoa hadhira huitwa nani? Hatibu, huitwa hatibu. Na umati ambao unasikiliza nimekwambia unaitwa nini? Hadhira. Kwa hivyo wakati unaanza kuandika kuhusu insha ya hotuba hapa kwenye mwili, baada ya kuandika mada, unaweza kutumia alama za usemi au usitumie alama za usemi. Unaweza kufungua haya ya kwanza kwa alama za usemi na baada ya kuandika haya ya mwisho uweke alama za usemi, lakini si lazima. Si lazima kwa sababu tumesema ni maneno halisi ya mzungumzaji. Kwa hivyo unaweza kuweka zile alama za usemi unapoanza kufungua hotuba na ukamilishe kule mwisho baada ya neno lako la mwisho, lakini si lazima uweke zile nukuu. Kwa hivyo jinsi ya kuandika hotuba. Jinsi ya kuandika hotuba. Nataka tu kukukumbusha tukiendelea kuandika hii hotuba kuwa hotuba hutolewa kwa kiongozi, hutolewa na kiongozi wa kisiasa au kidini au kikundi, shirika. Pia nimekwambia unaweza kutoa mbele ya wazazi hata wanafunzi, mradi kuna hadhira ya kukusikiliza. Pia hotuba unaweza kutoa kama kiranja wa wanafunzi au chifu kwa kijiji. Nimesisitiza hivyo. Kwa hivyo jinsi ya kuandika, kwanza kuna anwani. Sehemu ya kwanza inaitwa anwani. Tutazungumzia sehemu ya kwanza anwani. Tutazungumzia pili utangulizi. Utangulizi unakuwa ni ile sehemu ya kwanza aya ya kwanza. Yaani ni sentensi ya kwanza aya ya kwanza ndio tunauita utangulizi, ndio sehemu ya pili. Pia kuna maamkizi katika sentensi hiyo hiyo, maamkizi. Anayezungumza. Nne, anayezungumza. Swala linalozungumziwa ndilo tano, swala linalozungumziwa. Kisha kuna mwili. Mwili wa hotuba ambao hupaswi kupungua aya 8, mwili wa hotuba. Na mwisho kuna hitimisho. Hizo ni sehemu 7. Hitimisho. Aya, tuanze na anwani. Katika anwani, kumbuka hii ndio mada au kichwa cha hotuba. Kwa hivyo unaanza na jina hotuba. Jambo la kwanza katika anwani unataja jina hotuba.
Hotuba ni ya nani? Yaani ule tumemwita hatibu. Nani anatoa ile hotuba? Hotuba ni ya nani? Inahusu nini? Inahusu nini? Na ni akina nani wanahutubiwa? Lakini sehemu hii akina nani wanahutubiwa si lazima uhitaji. Na ni nani wanahutubiwa? Yaani hadhira ni kina nani? Vile tumesema hadhira ni kina nani? Mfano mzuri wa mada ni niliyokuandika mada, na kumbuka anwani wakati wote inakuwa kwa herufi kubwa na unapigia nini? Mstari. Kwa hivyo hotuba ya waziri wa afya kuhusu madhara ya ukimwi kwa wananchi. Hotuba ya waziri wa afya kuhusu madhara ya ukimwi kwa wananchi. Hotuba ya waziri wa afya kuhusu madhara ya ukimwi kwa wananchi. Kwa hivyo angalia hapo, tumesema unaanza na jina hotuba. Si umeanza na hotuba? Alafu nikakwambia hotuba ni ya nani? Si ni ya waziri wa afya. Kuhusu nini? Yaani hotuba inahusu nini? Madhara ya ukimwi, si ndio? Na ni akina nani wanahutubiwa? Hadhira ni kina nani? Wananchi. Vizuri sana. Aya, andika, angalia ile insha hotuba tuliandika. Tumeanza na jina hotuba. Tukasema hotuba ni ya nani? Kiranja mkuu. Vizuri. Inahusu nini?
Changamoto zinazowakumba wanafunzi shuleni.
Na ni akina nani wanahutubiwa?
Wageni katika hafla ya kusherehekea miaka
Kwa hivyo sehemu zote hizo nne niwe naziona katika mada yako. Sehemu zote nne. Sehemu ya pili tumesema kuna utangulizi. Utangulizi ni aya ya kwanza, sentensi ya kwanza, ambapo unatambua hadhira, unataja majina ya hadhira kwa vyeo vyao kuanzia yule wa cheo cha juu hadi cha chini. Kwa hivyo unaanza kama rais yuko pale, unaanza na rais na unakamilisha kwa mabibi na mabwana wale ambao wako cheo cha chini. Kwa hivyo rudi pale kwenye ile insha tuliandika, tuangalie ile haya ya kwanza, sentensi ya kwanza. Mkuu wa elimu wilayani, mwalimu mkuu, walimu, wazazi, wanafunzi na wageni waalikwa wote. Si umeona hapo? Kwa hivyo tumeanza na aliye na cheo cha juu ambaye ni nani? Mkuu wa elimu nini? Wilayani. Na wa mwisho ni wageni waalikwa wote, si ndio? Haya, kwa hivyo andika hapo. Hapo kwenye hicho hapo kwenye insha. Pigia mstari hiyo sentensi uandike utangulizi. Huo ndio utangulizi. Alafu sehemu ya pili ni salamu. Si ni salamu? Baada ya kutaja hadhira au baada ya kutambua hadhira wasalimu. Baada ya kutambua hadhira wasalimu, unapaswa kuwasalimia. Unasema hamjambo au unasema mmeamkaje? Nalingana ni wakati gani. Lakini huyu amesema ni matumaini yangu kuwa nyote mubuheri wa afya. Si unaona amewatakia? Amesema wote wa buheri wa afya. Wakati mwingine unawasalimu. Ukisema mkuu wa elimu wilayani, mwalimu mkuu, walimu, wazazi, wanafunzi na wageni waalikwa wote, unasema hamjambo. Si ni sawa?
Ni hiyo hiyo sentensi ya kwanza. Pili tumesema nini? Jitambulishe kwa hadhira. Jitambulishe kwa hadhira. Yaani yule ambaye anazungumza anajitambulisha kwa hadhira. Kumbuka kuna hadhira ambayo inaweza kuwa ikujui au wewe ni mgeni. Kwa hivyo jitambulishe kwa hadhira. Yaani hapa tunasema kuwa Atibu ajitambulishe. Si ni yule anazungumza? Haya, twende kwenye insha. Inakuwa ni sentensi ya pili. Aya ya kwanza, sentensi ya pili. Leo hii nina furaha mpwito mpwito kusimama kandamnasi nikiwa kiranja mkuu wa shule hii ya Songa Mbele. Si amejitambulisha? Kwa hivyo pigia mstari mkuu, kiranja mkuu wa shule hii ya Songa Mbele. Hiyo inapaswa kuwa sentensi ya pili aya ya kwanza, si ndio? Sentensi ya pili aya ya kwanza unajitambulisha. Tatu tumesema nini? Taja mada ambayo unazungumzia, taja mada unayozungumzia. Ndio itakuwa sentensi ya tatu. Taja mada ambayo unazungumzia. Taja mada ambayo unazungumzia. Tuangalie hapo, Songa Mbele ili sote tuvalie junga swala hili la changamoto wanazopitia wanagezi katika shule. Kwa hivyo aya hiyo hiyo ya kwanza, pigia mstari changamoto wanazopitia wanagezi katika shule. Uandike hapo kando ni mada, unataja mada unayozungumzia. Kwa hivyo ina maana ile haya ya kwanza lazima iwe inavutia, lazima mambo yaambatane hivyo, au kile kiini. Haya, kisha kutoka pale tukasema kuna mwili wa insha. Hapa unazungumzia hoja za mada ambayo unazungumzia, unajikita katika hoja za mada. Haya, sikiliza vizuri hapa ndio ujibu maswali. Waziri wa Kilimo, mkuu wa wilaya, chifu wa Kisoni, wanachama wa kikundi hiki cha Rotoda, mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kwamba nyote mubuheri wa afya. Mimi ni mwakilishi wa kikundi cha Mshipi wa Kijani Kibichi, na jioni ya leo kuna jambo muhimu ambalo ningependa sote tulifahamu ili kuboresha mazingira yetu. Kwa hivyo niambie hapa kwa yale mambo ndio nione kama unaelewa. Ni nani ana cheo cha juu hapa? Nyosha mkono. Kwa sababu ulikuwa unaandika usikilizi. Msichana anasema uweke kalamu chini. Unajua huo usikii kabisa, huo usikii. Waziri wa Kilimo, mkuu wa wilaya, chifu wa Kisomi, wanachama wa kikundi hiki cha Rotoda, mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kwamba nyote mubuheri wa afya. Mimi ni mwakilishi wa kikundi cha Mshipi wa Kijani Kibichi, na jioni ya leo kuna jambo muhimu ambalo ningependa sote tulifahamu ili kuboresha mazingira yetu. Kwa hivyo nani ana cheo cha chini? Nyosha mkono aliye na cheo cha chini. Naam. Vizuri sana. Anaye atibu ni nani hapa? Yule ambaye anazungumza ni nani? Mwakilishi wa kikundi cha Mshipi wa Kijani. Vizuri sana. Kwa hivyo nataka kuzungumzia, tumesema kuwa unataja mada. Mada ambayo anazungumzia ni gani? Naam. Vizuri. Kuboresha si kilimo, kuboresha mazingira yetu. Na aliye na cheo cha juu hapa ni waziri wa kilimo. Kwa hivyo tuzungumzie ule mwili wa insha. Tumesema kuwa hapa unaandika hoja 8 kuhusu mada ambayo inazungumziwa. Twende katika insha yetu.
Mada ilikuwa changamoto. Tunaenda kila haya ukipigia mstari hoja. Ndio ujue kuwa ukiandika hotuba yako au insha yoyote utakuwa unapigia mstari kila haya inazungumzia nini. Unaelewa? Kila haya inazungumzia, twende aya ya pili inazungumzia hoja gani? Kumbuka ni kuhusu changamoto zinazowakumba wanafunzi shuleni. Kwa hivyo
Msururu wa matukio yanayotokana na kuzorota kwa nidhamu.
ni nidhamu, kuzorota kwa nidhamu. Vizuri. Pigia mstari ni kuzorota kwa nidhamu. Hata sentensi ya kwanza imezungumzia nidhamu ya wanafunzi vimeshuka. Ina sentensi ya kwanza, nidhamu ya wanafunzi vimeshuka, vile viwango. Hiyo ndio mada ambayo inazungumziwa hapo katika mwili wa insha. Hoja ya kwanza ndio hiyo. Hoja ya pili, uhaba wa miundombinu. Tuko aya ya tatu. Kwanza ni itikadi kuwa mgeni ajapo mpokee kwa mikono miwili, ila mtuwie radhi hatungeweza kuwapokea vilivyo. Cha msingi ni kuwa kuna uhaba wa miundombinu katika shule hii kuanzia kwa bwalo. Kwa hivyo kuna uhaba wa miundombinu. Haya inayofuata ni mila na itikadi. Hizi ni zile ambazo kama kukeketwa kwa wasichana zimekita mizizi. Aya inayofuata ni kudorora kwa usalama, kwa sababu kina dada hapa wanatiwa hofu, hawawezi wakawahi shule mapema. Ni kudorora kwa usalama, tumesema hivyo, na ni sentensi ya kwanza hiyo. Haya, sijui unatafuta mbali wapi. Tumesema hiyo hoja inapaswa kuwa katika sentensi ya kwanza. Suala la nne ni mapuuza. Yaani unapata wanafunzi hawana hata sare, madaftari, kwa sababu wazazi wamepuuza mambo haya na wamesahau hata kulipa karo. Aya inayofuata ni ukosefu wa maktaba. Maktaba, unapigia mstari maktaba tu. Maktaba, hakuna maktaba. Neno hakuna ni liko peke yake na maktaba peke yake. Hakuna maktaba. Na yule kiranja anasema kuwa wakileta maktaba matokeo yawe shwari. Kisha aya inayofuata ni kasumba za ukabila. Kasumba za ukabila. Kwa hivyo huo ndo unakuwa mwili wa insha. Na mwisho hitimisho, hitimisho, hitimisho. Kulikuwa na sehemu ya mwisho ambayo nilikuambia baada ya mwili wa insha inaitwa hitimisho. Hitimisho ni aya ya mwisho. Aya ya mwisho, na katika sentensi ya mwisho toa shukrani kwa athira, toa shukrani kwa athira. Na amesema pale asanteni kwa kunisikiliza. Lazima useme asanteni. Toa shukrani. Hata katika haya ya mwisho unatoa shukrani kwa sababu wamekusikiliza. Natamatisha kwa kusema, akisema mwendazimu msikiaji awe na akili. Nashukuruni nyote kwa kuwa watulivu na kunipa masikio yenu. Ikiwa nimemsuta yeyote, naomba aniwie radhi. Langu ni kuwa simu ya pime niliyosema kwa mizani, na tuhamasike ili tuipeleke shule yetu mbele. Asanteni na Rabana mwenye kuneemesha rehema awe nanyi. Hata ikuwa na haja yeye kuongeza ile sentensi ya chini. Unasema tu asanteni katika hiyo haya ya mwisho, usiandike hakuna aya ya sentensi moja. Unaelewa? Na hivyo ndivyo unaandika insha ya hotuba.